Ndugu Waislamu, wakina baba na wakina mama mliohudhuria katika hafla hii ya maonyesho ya kuonyesha vipaji mbalimbali vya wanafunzi tunaosoma katika chuo cha Al Azhariya kilichopo msikitini Mwembechai, chini ya walimu waliosoma katika chuo cha Misri kilichopo Chang'ombe. Mimi niliyesimama hapa mbele yenu ninaitwa Yusra binti Yahya. Ndugu wazazi, kwa siku ya leo nimekuandalieni ujumbe unaohusiana na uharamu wa mwanaume kujifananisha na mwanamke. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie. Laana Allahu rajula yalbasu libsatal mar'ati, Allah amemlaani mwanaume avaaye nguo za kike. Wal mar'ata kalbasu libsatal rajul, na mwanamke avaaye nguo za kiume. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Daud. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani wazazi, naruhusiwa kuwatunza vijana wetu hawa. Wanaongea vitu vya msingi sana katika jamii yetu, ndio wamejaa kwenye jamii zetu nyumbani. Mambo muhimu kama haya hapa, watunzeni, wape moyo watoto. Vitu muhimu kama hivi hapa adimu ambavyo vinatesa jamii huko mtaani huko. Baada ya hapo atafuatia Amina Yahya Kabweta. Amina Yahya Kabweta, unakaribishwa ufike hapa. Ruhusa kutunza meno watoto wanataka wapate tashjihi ya kutosha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Bakar.
Kwa majina naitwa Amina binti Yahaya. Tunasoma katika Madrasatul Azhariya iliyopo Mianzini. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea tauhid. Idha qila laka, utakapoulizwa, man khalaqaka, nani alokuumba? Faqul, useme khalaqanillahu, ameniumba mimi Mwenyezi Mungu. Wa khalaqa jamia almakhluqati, na akatuumba sisi sote. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na dalili maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Zumar, katika surati Zumar aya ya 62. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana, asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu Waislam, wakina baba na wakina mama mliohudhuria katika hafla hii ya maonyesho ya kuonyesha vipaji mbalimbali vya wanafunzi tunaosoma katika chuo cha Al Azhariya kilichopo msikitini Mwembechai, chini ya walimu waliosoma katika chuo cha Misri kilichopo Chang'ombe. Mimi nilosimama hapa mbele yenu naitwa Raifa binti Musa. Ndugu wazazi, kwa siku ya leo nimeandalieni ujumbe unaohusiana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Ittaqu dhulma, iogopeni dhulma. Fa inna dhulma, kwa hakika ya dhulma, dhulmatu yaumul qiyama, dhulma humfanya mtu aishi katika kiza siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, na uogopeni ubakhili. Fa inna shuha, kwa hakika ya ubakhili, ahlaka man kana kablakum, ulioangamiza waliokuwa kabla yenu. Wahamalahum ala an safaku dimaahum, na kupelekea wao kumwaga damu zao.
Wastahallu maharimahum, na kuhararisha yale walioharamishiwa na Allah. Wabillahi taufiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati na mwagika.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Qala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ahbal nas, wafanyie watu matuhibu nafsika, unayopendwa kufanyiwa. Na hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na baada ya Samia Ramadhani anapatia Ali Salum, Ali Salum, Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Salum, ninasoma Madrasa Al Azhariya kilichopo Mianzini B. Nimesimama hapa kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha mata ibn Adam, pindi anapokufa mwanadamu, ankata amalu, yanakatika matendo yake, illa mithalatha, isipokuwa matendo matatu: sadakatu jaria, sadaka inayokuendelea, au ilmu intafau bihi, au elimu manufaa, au walbe saleh, au mtoto mwema yaduula, mwenye kuombea dua. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ndio Ali Salum. Mulhat Shabani, wakati wako huu. Baada ya Mulhat Shabani atafuatia Makwaya Omar. Makwaya Omar ajiandae, muda wake umefika.
Kujitambulisha sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa majina ninaitwa Mulhat binti Shaaban, ninasoma katika Madrasatul Azhariya kilichopo msikitini Mwembechai. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea ujumbe unaohusiana na swala. Wakala Jibril, na akasema Jibril, tariku salat, mtu mwenye kuacha swala, tuftah lahu jahannam, ufunguliwa mlango wa jahannam kwa ajili yake. Fayadkhulu fi babiha, ataingia katika mlango wa moto, kasahami, kama mshale, inda Karun wa Hamana, mpaka alipo Karun na Hamana, fi darki asfal minan nar, katika daraja la chini la moto. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Na Makwaya, muda wako huu.
Sema haraka taratibu. Sawa? Taratibu. Sababu haitaki. Unatoa salamu, unajitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Makwaya bin Omar, nasoma katika chuo cha Al Azhariya kilichopo msikitini Mwembechai. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ifuatayo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie. Waqala Jibril, na amesema Jibril, tariku swala, mtu mwenye kuacha swala, Idha rufiat luqmatu ila fihi, anaponyanyua chakula kukipeleka kinywani. Qalat lahu, kinamwambia lana Allahu ya adu Allah, Mwenyezi Mungu akulaani ewe adui ya Allah. Taku rizqa Allah, unakula riski ya Allah. Wala tuhaddi faraidahu, na aliyakuwa tekelezi faradhi zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa pili Islamu Hamis, watatu Fadhili Sudi. Waje hapa wasome mada kwa pamoja. Pia toe sauti wazazi, pia tuwasajilishe watoto wetu, watoto wadogo hawa wanavutia mashallah. Sasa sioni
Unatoa salamu, tukimaliza tujitambulishe, sawa? Sawa, bila taratibu, tuendelee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Islam Hamis. Kwa majina naitwa Fadhili Sudi. Kwa majina naitwa Nuh Mukhtar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Man sama Ramadhana, yoyote atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, akiwa na imani, wahtisaban, akitarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, atafutiwa madhambi yake yote aliyofanya hapa duniani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
anafuatia ni Faudhi Hussein, anafuatia ni Faudhi Hussein. Baada ya Faudhi Hussein anafuatia Khadija Hamis. Baada ya Faudhi Hussein anafuatia Khadija Hamis.
Usisahau kujitambulisha na usiende haraka haraka, jiamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Kwa majina naitwa Faudhi Hussein, nasoma katika chuo cha Al Azhariya kilichopo msikitini Mwembechai, chini ya walimu wanaosoma chuo cha Misri kilichopo cha Ng'ombe. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Man sauma Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufra lahu ma taqaddama min dhambi, kusamehewa madhambi yake aliyotanguliza. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wanafunzi wenzangu, je, ukitaka kujisaidia haja ndogo kuna dua unaisoma, tunasemaje? Nawaitu istinjai ma'ala najasati minal bawl. Wanafunzi wenzangu, tukitaka kujisaidia haja kubwa tunasoma dua gani? Nawaitu istinjai ma'ala najasati minal bawl. Wanafunzi wenzangu, tukitoka nje ya choo tunasoma dua gani? Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni
Waafani. Wanafunzi wenzangu, sasa tunaenda katika kipengele cha swala cha udhu. Tunaanza na kiungo gani?
Tunaanza na vitanga vya mikono.
Tunasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanafunzi wenzangu, tukitoka katika viganja vya mikono tunaingia kwenye kiungo gani?
Mdomoni.
Tunasema nini? Tu rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka katika mdomoni tunaingia kwenye kiungo gani?
Puani.
Tunasema nini?
Nawaitu
Rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye mdomo tunaingia kwenye kiungo gani?
Puani.
Tunasema nini?
Nawaitu rafa alhadath.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye puani tunaingia kwenye kiungo gani?
Usoni.
Tunasema nini?
Nawaitu rafa
Alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka usoni tunaingia kwenye kiungo gani?
Mkononi.
Tunasema nini? Nawaitu rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu,
Mkono wa kulia.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye mkono wa kulia tunaingia kwenye mkono gani?
Tunaingia kwenye mkono wa kushoto.
Tunasema nini?
Nawaitu
Rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye mkono wa kushoto tunaingia kwenye kiungo gani?
Kichwani.
Tunasema nini?
Nawaitu rafa alhadath.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye kichwani tunaingia kwenye kiungo gani?
Masikioni.
Tunasema nini?
Nawaitu
Rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kichwani tunaingia kwenye kiungo gani?
Mguuni. Mguu wa kulia.
Tunasema nini?
Nawaitu
Rafa alhadath. Mara ngapi?
Mara tatu.
Wanafunzi wenzangu, tukitoka kwenye mguu wa kulia tunaingia kwenye mguu gani?
Wa kushoto.
Tunasema nini? Tu rafa alhadath.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ibrahim Said.
Kwa majina naitwa Abdul Karim Seif.
At-Tauhid.
Kumjua Mwenyezi Mungu.
Si.
Swali.
Man rabbuka?
Ni nani Mola wako?
Jibu.
Jawabu.
Rabbi Allahu.
Allah ndiyo Mola wangu.
Alladhi khalaqani.
Ambaye akaniumba mimi.
Wa rabbani binamihi.
Na akanilea kwa neema zake.
Si.
Swali.
Bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka?
Kwa vipi utamjua Mola wako?
Jibu.
Jawabu.
Arifu rabbi.
Nitamjua Mola wangu
Bi alamati kathira.
Kwa alama nyingi.
Minha.
Miongoni mwa alama hizo
Al-lailu wan-nahar.
Ni kupatikana usiku na mchana.
Washamsu wal-qamar.
Na kuwepo kwa jua na mwezi.
Wa hadha.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa asbata ya Ahmed?
Umeamkaje ewe Ahmed?
Asbahtu bighairi, nimeamka salama.
Kaifa halu abika, vipi hali ya baba yako?
Bighairi walillahi alhamd, mzima na sifa zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala.
Madha tahmilu biyadika, umebeba nini mkononi?
Tahmilu mahfadhat, nimebeba begi langu.
Maladhi fiha, kuna nini ndani yake?
Fiha kitabu wa misarati wa daftar wa misamati, ndani yake kuna kitabu na rura na daftari na penseli.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wailul lilmutaffifin
Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun.
wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun.
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun
Liyaumin adhim.
Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin.
Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin.
Wama adraka ma sijjin.
Kitabun marqum.
Wailu yawmaidhin lilmukaththibin.
Alladhina yukadhibuna biyaumiddin.
Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim.
Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin.
Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun.
Thumma innahum lasalul jahim.
Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun.
Kalla inna kitabal abrara lafi na'im.
Wama adraka ma illiyun.
Na huu ndio
Mjumbe rehma na amani zimfikie. Ataanni minallahi, upole unatokana na Allah. Wana ajalatu minashaitan, haraka kutokana na shaitan. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada hapo atafuatia Saum Omari, pia Shamzin Saidi na Nazmin Hamidi. Hawa wasoma kwa pamoja, waje mbele huku.
Kwa jina, anza kwa jina.
Kwa jina naitwa Asra binti Ama. Kwa jina naitwa Ilham Saleh. Kwa jina naitwa Saumu Omar. Kwa jina naitwa Amina binti Hassan. Kwa jina naitwa Tashrif Habib. Lanu nabina Muhammad sallallahu alaihi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nachukua nafasi hii ya kuongea kama mudiru wa Madrasatil Azhariya ambayo kwa siku ya leo hii imefanya maonesho ya wanafunzi wanaosomea hapa, wanafunzi wanaohifadhi Qur'ani na wanaotoa mada mbalimbali. Ni ushukuru kwanza kabisa pia na uongozi wa msikiti kutoa nafasi hii, ingawa na chuo kiko chini yao. Lakini pia niwashukuru wazazi waliotoa michango yao ya hali na mali ili kufanikisha zoezi lote hili. Lakini pia niwashukuru majaji waliokuja kufanya kazi ya kuwajaji wanafunzi, kuwafanyia interview wanafunzi ambao waliokuwa wanasoma Qur'ani na mada za kawaida kama sehemu ya kuhamasisha. Mwenyezi Mungu ajalie mema yao katika mizani ya mema yao. Na tunaomba kwa mara nyingine insha Allah waliojitolea na waliohudhuria, walioalikwa na ambao hawakualikwa, na wao pia inshallah mwakani tena tukutane pamoja ili tuweze kufanya mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Kila kazi na changamoto na pia ina mazuri ambayo yanapatikana katika kazi. Upande wa changamoto, madrasa yetu hii, madrasa ina walimu takriban walimu 4, lakini walimu hawa hawana ajira wanaoipata kwa kazi wanaoifanya kubwa. Sabuni wanaoipata ni ile sabuni ambayo inatoka kwa wazazi, na penyewe huwa inachelewa, na inapokuwa imechelewa basi walimu wanakuwa katika matatizo. Tunautangazia umma uchukue nafasi hii, atakayeona klipu hii akaguswa akaona kwamba kuchangia madrasa hii, kuwachangia walimu ni sehemu ya kuendeleza Uislamu, na kama sadaqatun jaria, basi aweze kuichangia madrasa hii, na tunamuomba aje moja kwa moja kuiona madrasa hapa ilipo msikiti wa Mwembechai. Na kwa sababu muda umekuwa hautoshi, niishie hapo, nimalize kwa kusema wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jina langu kwa kiukamilifu Habibu Hamim Habibu Mitwe. Wa shukran.
Mshindi wa nne ni Tahsina Habibu Hamim Mitwe, amepata zawadi ya shilingi 5,000. Ashika. Tayari? Anenda. Nani? Jina nani?
Abdallah. Sawa.
Abdullah Amar. Huyu wa sita, wa sita, wa sita.
5.
Tayari.
Watano.
Watano. Mwingine ni wa namba 5 ni Abdullah Amar, amepata zawadi ya shilingi 5,000. Tazama kule. Mikono miwili.
Umani. 5.
Amepata zawadi ya shilingi 5,000. Shika, tazama kule, shika kule. Ndio.
Huyu
Anayefuata Abdullahi Mas'ud. Abdullahi Mas'ud amepata zawadi ya shilingi 5,000. Nenda, nenda, nenda.
Omar Abdulaziz anayefuatia.
Anayefuata ni Omar bin Abdul Aziz. Tazama kule. Huko, shika. Amepata zawadi ya shilingi 5,000. Jitahidi baba.
Abdul Hafidh
Ni nani?
Zaidi.
Kwa nani?
Zaidi.
Haya.
Anayefuata Zaid Fadhil Muhammad. Zaid Fadhil Muhammad amepata zawadi ya shilingi 5,000. Jitahidi babu, sikia. Haya, tazama kule. Haya. Anayefuata Abdul Hafiz Swedi Saidi amepata zawadi ya 5,000 vile vile. Haya, 5,000. Halafu kusema
Wote wawili.
haya, kuna vijana hapa babu, kaa vizuri, kaa hapa, sogea sogea.
Wape namba moja wataenda kugawa.
Moja tu. Haya, hawa ni vijana mashallah, Allah wabarik, wamejitahidi na wamepata zawadi ya shilingi 25,000 kwa pamoja insha Allah.
Hivi. Achini pamoja.
Ande Munir
Meherini.
Mehrin, jambo ama haya. Haya, Mehrin Hussein ni mshindi wa nne, kapata zawadi ya shilingi 10,000. Jitahidi eh? Haya.
Watano huyu.
Wamefungana sio? Ah, okay. Ah, nani jina lako? Na wewe?
Neema Haji.
Haya, washindi watano ni Khadija na Neema. Zawadi yao wamepata shilingi 5,000. Watagawana inshallah. Jitahidi eh, mara nyingine. Halas.
Naam.
Kalima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, waheshimiwa walimu, na hasa shukrani nyingi zimwendee mudiri wa madrasa hii Sheikh Habibu Mitwe na walimu wake. Nimesimama mbele yenu insha Allah taala kwa nafasi ya aliyekuwa mgeni rasmi ambao ni imamu wetu wa msikiti insha Allah taala, kwa sababu kaimu wake nipo, imebidi na mimi ni kaimu katika hicho cheo kwa wakati huu. Mimi binafsi niseme neno moja tu kabla ya dua. Wazazi wote ni kushukuruni sana, pamoja na kelele mnazozifanya huko nyuma wa vijana, wasimamisheni kidogo. Nikushukuruni sana kwa kuweza kwanza kuhudhuria katika haya ya kheri. Mara nyingi tunapoitwa katika mambo ya kheri, wazazi tunakuwa wazito, lakini leo kidogo alhamdulillah inaonyesha kwamba watu wametoka kwa ajili ya Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni zaidi na zaidi katika hili. Kabla ya dua niseme jambo moja. Hivi sasa mnawaona hawa watoto, mnawaita watoto, lakini niseme kwamba hawa wakifika darasa la saba, walimu hawa hawana uwezo tena wa kuwamiliki, na ndipo mmong'onyoko wa maadili unapoanza hapo. Wewe mzazi humwezi, na kwa mwalimu haji tena. Inawezekana kwa kuhama makazi, inawezekana kwa mtoto kubadilika katika hali ya maumbile, inawezekana hata kwa umaskini nao ukasababisha mtoto akapotea baada ya kuwa yuko sasa darasa la saba. Ukitizama mtoto kakua kidogo kwa kiakili, lakini ndo anaharibika zaidi. Nichukue nafasi hii kukuasa mzazi mwenzangu kwamba nafasi ulionayo, hawa watoto wakifika darasa la saba au wakifika form 1, walimu wanashindwa, hawana nafasi tena ya kuwamiliki kama tulivyowamiliki leo.
Na msiba unaanzia hapo. Nichukue nafasi hii, Idi inakuja, vijana wetu wamesema kuunga nywele hapa na kubadilisha mazingira tunaona. Kisha utawaona watoto wa Kiislamu wengi wameungwa nywele, na nyinyi ndio wazazi, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiya, sote ni wachunga. Kwa hivyo nafasi hii insha Allah taala itumie Muislamu mzazi uweze kuwashika watoto hata watakapokuwa wamekushatoka kwenye sekondari wanaingia katika kwenye primary wanaingia sekondari. Hapo ndio penye maharibiko ya watoto, na kuhusieni katika hili inshallah. Kwa hivyo kwa sababu muda hatuna, tumuombe Allah atupe nguvu katika hili insha Allah taala. Al-Fatiha. Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wala ma'ana wala jami' ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma rabbana arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma rabbana ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.